Ogelea eh? Weka. Weka hapo. Oya, siti yako.
Ya, sasa tunakwenda jamani katika Manza Bay. Manza Bay kwa ajili ya kujifunza magofu ambayo yalitumika wakati wa vita ya pili ya dunia na Waingereza kwa ajili ya kulinda Maslahi yao yaliyopo Zanzibar, Tanga, Bagamoyo, Dar es Salaam pamoja na Mombasa. Kwa hiyo Manza Bay ndio ilitumika kwa ajili ya kulinda hizi bandari zote ambazo kamba zilikuwa zina Maslahi ya Mwingereza dhidi ya Mjapani na Muitali aliyekuwa Somalia na Mjerumani aliyekuwa anatawala Tanganyika kwa wakati huo. Kwa hiyo twendeni tukajifunze, ndugu zangu wa AfrikaSihami, muone jinsi gani nchi yetu wakati huo ilivyotawaliwa na mbinu gani zilitumika na mbeberu kwa ajili ya kutawala taifa letu zuri la Tanzania. Sisi ni AfrikaSihami na nitakwenda kuwaletea experience ambayo kwamba hamjawahi kuipata kokote Tanzania. Thank you.
Tunahusiana mjini tunatoka huko.
Mpenzi wa AfrikaSihami, ndiyo tunakaribia kufika katika Manza Bay ambapo ndipo yaliyofu ya Waingereza ambayo yalitumika sana wakati wa vita ya pili ya dunia. Kisiwa hiki Waingereza walianza kukihodhi tangu mwaka 1916 baada ya vita ya kwanza ya dunia, na walianza maandalizi kwa ajili ya kulinda pwani za Afrika Mashariki kama vile pwani ya Mombasa, Zanzibar, Dar es Salaam na Tanga kwa ajili ya kulinda Maslahi yao yaliyopo katika maeneo haya. Mpenzi mtazamaji wa AfrikaSihami, tu katika eneo ambalo Mwingereza aliweka makazi ya muda kwa ajili ya kulinda Maslahi yake yanayopatikana katika pwani ya Zanzibar, Mombasa, Tanga, Dar es Salaam na maeneo yote ya pwani ya Afrika Mashariki dhidi ya Mtaliano ambaye alikuwa yuko katika sehemu ya Somalia na Mjerumani aliyekuwepo ndani mwa Tanzania wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo hapa kuna kisima ambacho kwamba wanakijiji wa eneo hili la Boma, Monga, Kwale na kadhalika wanatumia kwa ajili ya kuja kuchota maji. Na ni kisima ambacho kinasemekana tangu kipindi hiko kijengwe hakijawahi kukauka maji. Kila siku kina maji kama kilivyotengenezwa, na maji ya humu ni maji ya mvua, haijalishi maji haya ya kuna mvua ama kuna kiangazi, lakini maji kila siku yatakuwepo na yamekuwa msaada mkubwa sana kwa watu wa eneo hili. Labda kwa haraka haraka zaidi, cameraman ungekuja huku uweze kushutu huku watu wapate kuona kisima hiki kwa karibu zaidi na kwa uzuri zaidi. Miba mikali sana, lakini haituzuii sisi kutuletea wewe mpenzi wa AfrikaSihami kujua vilivyopo katika eneo hili. Tuko na timu nzima hapa AfrikaSihami, tumekuja kisiwani umbali takribani kilomita kama 5 au 6 kutoka nchi kavu.
Oh. Mbona umechoka hivi? Tembea wewe.
Kule kulikuwa na mashine kule. Kazi yake ni kudetect air wave current. Wave current, zile nyaya zilizofungwa zinazokwenda baharini. Kazi yake zile nyaya inapokuja meli zinafanya wanaita electromagnetic emission, radiation emission. Meli submarine zinapokuja chini, zile submarine zinafanya magnetic, zinakuwa na uwezo wa usumaku. Zinapotembea zile nyaya zinaweza zikasense, nyaya zina umeme. Zinaposense mtu kwenye control room kama hii, anaweza kalipua meli yoyote ilipo ndani ya yadi 3000 kutoka hapa.
Shoot this area.
Unaelewa? Kutoka yadi 3000 kutokea. Na kwa nini hizi ziko chini? Unajua kwa nini ziko chini hizi? Kwa sababu anatokea kule asione huko kuna kitu gani. Sio, umeelewa? Kwa meli yoyote ya kirafiki ikija inakuja inakuwa iko juu. Meli ya adui inakuwa iko chini.
Simama hapa alafu rudia maelezo. Kaa hapo, ona.
Unaiona hapa mpenzi mtazamaji wa AfrikaSihami ni underground control room, ambapo ndio sehemu unayoweza kudetect ama inayopokea signal kwa nyambizi yoyote au submarine inayokuja kwenye kisiwa hiki. Mwingereza alijenga eneo hili kwa miaka 10 kuanzia mwaka 1930 mpaka mwaka 1939. Na kilichomfanya akajenga eneo hili ni kwa ajili ya kulinda maslahi yake yaliyokuwepo katika eneo la Zanzibar, Pangani, Tanga, Dar es Salaam pamoja na Mombasa. Kwa hiyo nitakuingiza hapo chini na utapata kuona hali ilivyo, lakini hapo awali kulikuwa na mashine mbalimbali zinazoweza kudetect chombo chochote cha adui kinachoweza kukaribia katika maeneo haya. Karibu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, huku ndipo control room ilipokuwa, na kama unavyo ona kamera ije huku, kuna sehemu ya ukuta, ukutani kuna. Mpenzi mtazamaji wa AfrikaSihami, unachokisikia hapa ni mgurumo wa mawimbi makali zaidi yanayopiga katika kuta za miamba ya bahari, na tuko katika eneo ambalo linaitwa Watch Tower, eneo ambalo Waingereza walipatumia kwa ajili ya kutazama uwanda wote wa bahari, kitu chochote kinachokurubia katika eneo hili. Hili ni lango kuu la meli kutokea Zanzibar na Pemba kuja maeneo ya Tanga na Mombasa. Kwa hiyo maeneo haya yalijengwa kwa takribani miaka 10, nikirejelea kusema kuanzia mwaka 1930 mpaka mwaka 1940 eneo hili bado linajengwa. Kwa hiyo wamejenga miundombinu mbalimbali wa Waingereza kwa ajili ya kulinda maslahi yao yaliyokuwepo Mombasa, Tanga, Dar es Salaam pamoja na Zanzibar ambapo alikuwa kibaraka wake. Mpenzi mtazamaji wa AfrikaSihami, kitu kingine kuhusu eneo hili ni kwamba Wajerumani waliwahi kuteka meli ama kuiba meli ya Waingereza iliyokuwa ikiitwa Ruben. Meli Ruben baada ya kuibwa na Wajerumani waliweza kuibadili jina na kuita Kronberg, na meli ile waliipa uraia wa Denmark, wakaiweka bendera ya Denmark juu na wakaweka wafanyakazi ama wanajeshi wa Kijerumani ambao kama wanaweza kuongea Kidenmark vizuri na nyaraka zao zikiwa za Kidenmark. Kwa hiyo Waingereza walishindwa kuijua meli ile kwa muda, na ikafanya kazi kusupply silaha na kusupply chakula, makaa ya mawe kwa jeshi la Ujerumani ambalo liko Tanganyika. Lakini baadaye Waingereza waliweza kuibaini meli ile na wakaijeruhi vibaya sana katika eneo hili la Manza Bay. Katika eneo hili la Manza Bay, meli ya Kronberg ambapo hapo awali iliitwa Reuben iliweza kukaa hapo siku 70 baada ya kujeruhiwa, na baadaye zikatoka meli mbili kutoka Dar es Salaam, Nyati pamoja na Simba, ambazo zilipofika hapa ziliivuta kuipeleka Dar es Salaam, lakini ilikaa hapo kwa siku 70, na kuna kampuni moja ya Kiitali ambayo inahusika na kufukua ama kuibua meli ambazo kwamba zimepata ajali ama zimepigwa wakati wa vita maeneo ya baharini. Kwa hiyo eneo la Manza Bay lina historia kubwa sana ya vita ya kwanza ya dunia, na eneo hili liko katika mkoa wa Tanga, katika wilaya ya Mkinga, katika kata ya Kwale, kijiji cha Monga. Hii ni AfrikaSihami, tutahakikisha kwamba tutakuletea habari zote nzuri kuhusu Afrika, ukoloni na kila ambacho mwanaafrika unastahili kufahamu kuhusu hujuma, hila na kila kitu ambacho kwamba Waafrika mnayokipitia katika vipindi tofauti tofauti. Lakini bahati mbaya niseme kwamba nasikitika kuona kuna uharibifu mbalimbali ambao kama umefanyika katika eneo hili, na kama ilivyo ada katika maeneo tofauti tofauti, Watanzania wamekosa ama Waafrika wamekosa kidogo elimu kwa ajili ya kutambua umuhimu wa kuvitunza hivi vitu kwa ajili ya vizazi vya sasa hivi na vya baadaye. Lakini naamini watu wenye mamlaka kupitia sauti hii wanatusikia na tulifanyia kazi. Hii ni AfrikaSihami. Niko na timu nzima ya AfrikaSihami, ndugu yetu pale IT Abdallah Juma mzee mkubwa na brother pale Mbepa, tuko naye tukijadili hapa taratibu mbalimbali zinazoweza kuendelea katika kisiwa hiki cha Manza Bay.